Wanafunzi wa vyuo vikuu wameombwa kuwasilisha maoni yao kuhusu mfumo mpya wa ufadhili vyuoni pale ambapo kamati maalum iliyoundwa na Rais William Ruto kuangazia utata wa mfumo huo utakapoanza kazi yake. Wito huu uliwasilishwa na Katibu Mkuu katika Idara ya Elimu ya Juu na Utafiti, Daktari Beatrice Inyangala, katika hafla ya tisa ya mahafali katika Chuo Kikuu cha Machakos.
Madaktari.
Akizungumza kaunti ya Machakos katika hafla ya tisa ya mahafali katika Chuo Kikuu cha Machakos, Katibu Mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Beatrice Inyangala alifichua kwamba kamati maalum iliyoundwa na serikali kuangazia utata katika mfumo mpya wa ufadhili vyuoni utaendesha mikutano ya hadhara inayonuia kupata maoni ya umma, hususan wanafunzi, aliowarai kujitokeza kwa wingi.
Of course, there's the issue of the new funding model, which many of you have expressed some concerns, and you're aware that our president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, appointed a national committee. And this committee is reviewing the model so that it serves you, it meets families and students at their level of need.
Inyangala alisisitiza nia ya serikali kuhakikisha hakuna mwanafunzi atakayebaguliwa na mfumo huo ambao utekelezaji wake ulisitishwa mapema mwezi huu na Mahakama Kuu katika kesi dhidi yake inayotarajiwa kuendelea mnamo tarehe 16 mwezi Disemba.
The aim really is to open access for all students irrespective of their socio-economic backgrounds to any program irrespective of its choice. We shall be moving around to collect your views. Please feel free to attend the town halls and share your views so that you can help us to serve you better.
Mfumo huo umeonekana kuwatatiza wanafunzi wengi huku Wizara ya Elimu ikifichua kwamba kati ya wanafunzi 138,535 waliopata nafasi vyuoni ni 75,000 pekee ambao wamelipa karo walivyoagizwa. Takriban wanafunzi 11,133 wamewasilisha tetesi kuhusu nafasi ya ufadhili waliopata, lalama zao zikitarajiwa kuangaziwa mwezi Disemba mwaka huu.
The county government of Machakos is committed to collaborating with Machakos University to enhance educational standards and support students' welfare. Together, we can create a safe and nurturing environment for our students.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alikariri nia ya serikali ya kaunti kujizatiti kushughulikia maslahi ya wanafunzi, akizungumza katika hafla hiyo iliyoshuhudia kuhitimu kwa mahafala 1400.
We are very honored that we've hosted the governor, Honorable Wavinya Ndeti. I recently met with her and I reminded her that there is a university in Machakos County, and we reached out to her to join us. And I was delighted when she accepted the invitation to be here this morning. But besides that, she's been a very, very supportive governor to this university. I wrote to her some time back on some land that we were seeking title for, and she's been extremely supportive in securing that land for this university. And that land will enable us to enhance our student accommodation.
Kamati maalum chini ya uongozi wa Profesa Japheth Ntiba imeteuliwa kutatua utata katika mfumo huo ambao umeorodhesha wanafunzi katika ngazi tano, ambapo wanafunzi wanaotoka katika familia zilizo maskini zaidi wakipokea ufadhili kamili na wale wasiojiweza wakipata asilimia 90 ya ufadhili. Caroline Kimwele, KUTV.
Nyanza.